Has a huge land mass and has high potential for greening and for planting trees. Our target for this year in Turkana is to plant 119 million trees. So I urge every
To ensure that Turkana County and majorly the municipalities are water sufficient. We've started erecting so many tanks around.
Huku shughuli za upanzi wa miti kote zikiendelea, aidha shughuli hiyo kwenye kaunti ya Turkana zilifanyika katika maeneo ya Ehales maarufu Tobong'lore. Aidha, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai aliongoza shughuli hiyo kwenye maeneo hayo. Baada ya upanzi wa miti, aidha aliweza kuhojiwa na wanahabari.
Napotikan, the governor for Turkana County. First and foremost, I will start by thanking the PS for Immigration and Citizen Services, the Member of Parliament for Turkana Central, our PS for in charge of Maritime, for coming to Turkana County or for choosing Turkana County as a point where they will come and join the citizens of Kenya who live in Turkana to plant. But our guy in charge of forest telling us to say we grow trees. Thank you for coming, PS. As Turkana County government, it is also in our agenda that we need to invest a bit of our resources in tree planting. And that has been ongoing. And I think the department in charge has facilitated properly to support the programs of the national government and the declaration by the president that we take this day as a special day for growing trees. And Turkana County is very supportive, very supportive. Turkana County is in semi and arid areas, and it is one area, and I thank the CS for Interior for really saying that Turkana County be part of the areas that will be, or where this exercise will be taking place. Being an arid area, we really want to change Turkana County so that, like other areas, also Turkana County becomes a vital area where we form a lot of forests that will change the effects of climate change in this particular place. Being a dry area, being an area where we depend so much on relief, I think by planting trees, I think even the rains, which we are now seeing within Turkana, will now be coming on a changed pattern. And I want to say thank you to the people of Turkana County and even the department in charge for really being supportive to this particular exercise. We will continue or strive to get the target or to beat the target of the 6.7 million. And in the number of years that we really have been given, 10 years or so, we must grow as many trees as possible. Turkana County has a population of about 1.5 million people, if counted properly. I think if each of them goes ahead, even in a day, to plant a tree, it means we will grow more than 1.5 million trees. Times a year, it means we will grow over 60 million trees. I think this agenda is with us, and we are going to support it seriously as a county government. And I want to ask my people from Turkana County to support this agenda as well, so that every family, if you have 6 children in your family, I think you must grow 6 trees and name them after those 6 children. Thank you.
Kwa wageni walioandamana na gavana, aidha wamesifia sana wakazi wa kaunti ya Turkana kwa kujitokeza kwa siku hii muhimu kwa kupanda miche. Wamesema kaunti ya Turkana inalenga kupanda miche zaidi ya milioni 1. Huyu hapa akiongea.
Has a Huge land mass and has high potential for greening and for planting trees. Our target for this year in Turkana is to plant 119 million trees. So I urge every resident of Turkana, every resident of Lodwar, every resident of this great county to at least plant a tree. Our plan for this season is to plant at least 6.7 million trees in Turkana County. And within the 15 years, or rather within the 10 years, the president has said we need to plant 15 billion trees. Turkana County is supposed to plant more than 1.1 billion trees. So let's take upon it ourselves, because environment is key. Kenya is a champion of environment. We are hosting UNEP, the United Nations Environmental Program, here in Nairobi. It is the only headquarters of UN in the Southern Hemisphere. We are saying identified five counties, that is Turkana County, Marsabit, Garissa, Wajir and Mandera. And I was designated to plant trees in Turkana County. And I'm happy to be flanked by His Excellency the Governor, together with the County Commissioner and my colleague PS Kaituko, to plant trees as part of national exercise. His Excellency the President declared today a national holiday so that we can all plant trees. And I'm happy to inform the country that today we have been able to plant more than 2,000 trees in Turkana County.
Wakati huo huo, aidha, mbunge wa Turkana ya Kati Mheshimiwa Joseph Emathe Namuar aidha amezidi kuwapongeza wakazi wa kaunti ya Turkana kwa kuzidi kuendelea kushirikiana kwa pamoja kwa siku hii muhimu. Amesema endapo wote watasalia kutunza mazingira kwa ajili ya upanzi wa miti, basi Turkana ya kesho itakuwa ni Turkana ya kupendeza. Amesema hayo huku akiwarai wote kushikana mikono sako kwa bako ili kuweza kuendeleza upanzi wa miche kila kona ya kaunti ya Turkana. Amesema hayo alipokuwa akitoa hotuba yake katika maeneo ya Ehales pindi tu upanzi wa miti ulipokamilika.
Ya climate change. Nakushukuru sana gavana kwa sababu ya wito ambao umeweka pamoja na wafanyikazi wako. Tutashikana pamoja. Sisi hatuna maneno mengine ya kusema, tutapanda miti hata kupitia NGCDF, tutasaidiana tuweze kupanda miti sana. Na vile tunaona ndugu zanguni, Turkana akura akamu.
Kwa viongozi wa maskauti ambao nao waliochukua zoezi hili la leo kuwa muhimu kwao, aidha wameeleza namna walivyofurahishwa na siku hii ya leo na kuichukua kuwa ni siku muhimu duniani.
Maji. Kwa mfano mimi nimepanda miti kwa tarehe imekauka yote. Juzi nimepanda ingine imekauka. Saa hii tunaambiwa kupanda, lakini tunaambiwa msipande. Why? Tutakuwa tuna waste wakati kwa sababu hatuna maji kwa shule kama hiyo. Na sio hiyo peke yake, kuna zingine nyingi ambao naweza kutaja. So hii shughuli tumefanya ni nzuri. Tunakuwa mfano mwema na sisi tunasimamia.
Wakati huo huo, aidha, mama ni moja Ruth Kuya Itabo, MCA Lodwar Municipality, hakuweza kuhudhuria zoezi hilo, lakini hata hivyo kupitia mtandao wake aliweza kuwapongeza wakazi wa kaunti ya Turkana kwa kuzidi kujitolea siku hii muhimu na kuja katika sehemu ya Hales kwa ajili ya upanzi wa miti. Kufikia hapo ndipo napofika tama wa tamati awamu hii ya jarida kwa wakati huu. Kwa mengi zaidi tupatane baadaye.